Mimi ni David Edward, karibu. Matokeo ya awali ya kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya kumpata mgombea ubunge jimbo la Makambako wilayani Njombe yanaonyesha kuwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Godfrey Chongolo ameshinda kwa asilimia kubwa na kumzidi aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Deo Sanga. Kupitia matokeo ya awali ambayo yametolewa kwenye kata 12 za jimbo la Makambako yanaonyesha kuwa Daniel Chongolo ameshinda katika kata zote, ambapo katika kata ya Mahongole amepata kura 761, Deo Sanga amepata kura 74. Katika kata ya Mlowa, Chongolo amepata kura 731, Deo Sanga amepata kura 13, na katika kata ya Mji Mwema amepata kura 319, Deo Sanga amepata kura 26. Kata ya Liamkena amepata kura 319, Deo Sanga amepata kura 19. Katika kata ya Utengule amepata kura 605, Deo Sanga amepata kura 45. Aidha, katika kata ya Kivavi Chongolo amepata kura 985, Deo Sanga amepata kura 35. Katika kata ya Majengo Chongolo ameongoza kwa kura 289, Deo Sanga akipata kura 13. Katika kata ya Kitis Chongolo amepata kura 376, Deo Sanga amepata kura 68. Katika kata ya Makambako Chongolo amepata kura 574, huku Deo Sanga akipata kura 26. Katika kata ya Mwembetogwa Chongolo amepata kura 175, Deo Sanga akipata kura 16. Kata ya Maguvani Chongolo amepata kura 670, Deo Sanga amepata kura 3, huku katika kata ya Kitandililo Chongolo akipata kura 487, Deo Sanga akipata kura 74. Kupitia mikutano ya kujitambulisha kwa wajumbe, Daniel Chongolo ametaja vipaumbele vyake ikiwa atapewa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Makambako, ikiwemo kujenga chuo cha taifa cha usafirishaji NIT, chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, kuhakikisha jimbo linakuwa na greda na roli kwa ajili ya kutengeneza barabara, kuwakatia bima wazee wote wa jimbo la Makambako, kusimamia ujenzi wa stendi ya soko kuu na kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupata mikopo yenye riba nafuu kutoka kwenye taasisi za kifedha. Mimi ni David Edward na hii ni Mbayu TV.